Mimi ni Kelvin Bwisha, mratibu wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC, pia mtafiti wa maswala ya usalama. Leo tariki 9 mwezi wa kwanza 2025, sisi kama shirika la kiraia Sosiko RDC tumerendre public rapport monitoring ya situation sécuritaire. Utafahamu kama hii rapport monitoring imerépertorier macas mingi, mtangazaji, za ma violation ya madroits humains. Utafahamu kama kuko macas ya mabraquage, maenlèvement, maviols, matueries, ma justice populaire, macas ya wa prisonnier ambao walikuwa waishakuwa libérés, macas ya wa seigneur de guerre capturé et libéré, macas ya identification ya wa déplacés internes de guerre et aussi les sinistrés ambao biko wanaendelea kusubir macas ya ma catastrophe inondation mu ville ya Uvira et ses environs, na aussi macas ya wa mineurs associés et enregistrés mu magroupes armés locaux étrangers. Mtangazaji, utafahamu kama Sosiko RDC ni shirika la kiraia ambalo linajihusisha sana hususan mambo ya utafiti ya usalama wa wakaaji, na mwa ile ile, mtangazaji, utafahamu kama Sosiko RDC haikwaki structure ya polémique wala structure problématique. Sie tunakuwa toujours ku centre ya maintérêts za population, kudéfendre population bila discrimination ama distinction. Na mwa ile ile, mtangazaji, mtafahamu kama objectif ya kurendre hii monitoring ya situation sécuritaire publique ni juste kuinterpeller ma instance sécuritaire zote wa ma organisation humanitaire na wakuu viongozi sur tous les plans kuangalia ma stratégie kwa juu ya kurenforcer sécurité ya wakaaji, parce que tumeconstater, parce que hii iko quatrième fois que Sosiko RDC iko na rendre public rapport monitoring ya province yote ya Sud Kivu, parce que sisi kama tuliingia mshirika la kiraia, mtangazaji, ni kudéfendre population, haiko mamambo ya madivision, mambo ya kuongea kuma réseaux sociaux, macritiques. Non, non. Dénominateur commun yetu mu Sosiko RDC ni kudéfendre population, na njo maana paske utafahamu kama mu ville ya Uvira pour le moment cas zenye zilikuwa enregistrées na za matracasseries kuma checkpoint na barrière zilikuwa à peu près 3600 cas. Mu ville ya Baraka ilikuwa à peu près 600 cas. Mu ville ya Kamituga ilikuwa 450 cas. À part ile, mtangazaji, wa déplacés na wa sinistrés bei balikuwa enregistrés ilikuwa 9000 ménages. Mu ville ya Baraka ilikuwa 10 000 ménages, mu ville ya Kamituga ilikuwa 8000 ménages ya wasinistrés na wadéplacés de guerre ambao walikuwa enregistrés. Utafahamu kama hawa wananchi biko wanapitia mambo ya usalama mdogo, hawajiwezi. Ndio maana maorganisation humanitaire na wakuu viongozi kuangalia isi itawajia na msaada na kuangalia paske sur le plan stratégie si hao wadéplacés ambao wamekimbia maaffrontement matarafa za Uvira, Fizi, Mwenga, il a fallu gouvernement kuangalia si itarenforcer sécurité pour que waangalie si wanaweza kuregagner ma village d'origine, ma milieu fulani fulani, pour que kuangalia si wataendelesha ile kazi ya ulimaji na mambo kaza wa kaza, mtangazaji.